Waziri Mkuu wa China Bwana Li Qiang ameeleza imani kubwa na mustakabali wa uchumi wa China, akisema utashinda upepo na mawimbi na kuwa wa kutarajiwa. Akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari baada ya mkutano wa kwanza wa bunge la umma la 14 la China kufungwa jijini Beijing, Waziri Mkuu Li alisema kuimarisha ukuaji wa uchumi ni kazi yenye changamoto, si kwa China pekee bali kwa nchi zote duniani mwaka huu, kutokana na sababu nyingi za kutokuwa na uhakika na utulivu. Amesema China imeweka lengo la ukuaji wa uchumi wa kuwa 5% kwa mwaka kutokana na sababu mbalimbali, na utimizaji wake hautapatikana kwa urahisi na unahitaji juhudi kubwa. Aidha, Waziri Mkuu Qiang amesema China itapanua zaidi ufunguzi wake mwaka huu kwa kujifungamanisha na sheria za kiwango cha juu za biashara ya kimataifa.
今年呢是中国改革开放45周年，改革 开放发展了影响的事。
Mwaka huu ni kumbukumbu ya miaka 45 ya mageuzi na ufunguaji mlango wa China.
就我掌握的情 况资料看，绝大外资企业仍然是看好在华的。
Mageuzi na ufunguaji mlango havijiendeleza China pekee, bali pia vimeathiri ulimwengu. Ninachofahamu hadi sasa ni kwamba makampuni mengi ya kigeni bado yanasema yana matumaini kuhusu matarajio ya maendeleo ya China.
去年 我们中国 实际利用外 资是1890 美元，再创历史新高。
Mwaka jana, uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni, yani FDI nchini China ulifikia rekodi ya juu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 189, karibu dola bilioni 50 zaidi ya takwimu za kabla ya janga la COVID-19 la miaka 3 iliyopita.
这个数据要我作 为比较，与疫情之前，就3年前，我们还 多了近500亿美元，说 明中国仍然是全球的投资高地。
Hiyo inaonyesha kuwa bado China ni maarufu kwa uwekezaji wa kimataifa.
对 外开放是 我们国家的基本国策，不管外部形势发生 什么变化，我们一定是坚 定不移的向前。
Ufunguaji ni sera ya msingi ya serikali, na licha ya lolote linalotokea, lazima tutasukuma mbele ufunguaji mlango bila kuyumbayumba.
Amesema serikali itaongeza juhudi za kukuza mazingira ya kibiashara ambayo kiini chake ni soko, yana msingi wa kisheria na ya kimataifa, kutendea kwa usawa makampuni ya aina zote za umiliki na kulinda haki miliki za makampuni na haki na maslahi ya wajasiriamali kwa mujibu wa sheria. Ameongeza kuwa serikali itatoa jukwaa sawa kwa kila aina ya mashirika ya biashara na kusaidia zaidi biashara binafsi kukua na kustawi. Wakati huo huo, bunge la umma la China limeidhinisha baraza jipya la serikali kwenye mkutano wake wa mwaka uliomalizika Machi 13. Baada ya kuteuliwa na waziri mkuu Li Qiang, orodha ya majina ya manaibu waziri mkuu, wajumbe wa baraza la serikali, mawaziri, gavana wa benki kuu, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na katibu mkuu wa baraza la serikali lilipitishwa na wabunge kwenye mkutano wa tano wa kikao cha kwanza cha bunge la 14 la umma la China.